GH Foundation ni taasisi ambayo imejielekeza kwenye afua mbili, afua kwa maana interventions ambazo ni kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, non-communicable diseases, pamoja na kuchochea usawa wa kijinsia, gender equality. Kwa hiyo kwenye magonjwa yasiyoambukiza tumekuwa tukifanya programs mbalimbali kwa ajili ya kujilinda, prevention and control, lakini pia tumekuwa tukisupport matibabu kwa maana ya care and treatment. Na katika eneo hilo tumesaidia watu mbalimbali wenye changamoto za magonjwa yasiyoambukiza kwa matibabu ndani na nje ya nchi, lakini pia tumekuwa tukitoa elimu ya namna ya kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza kwa ujumla wake, kuanzia sukari, saratani, pressure na magonjwa mengine yote yasiyoambukiza. Sasa GH Foundation ni taasisi ya vijana. Nafikiri wengi mnaoona hapa ni vijana, a youth led organization ambao wameamua kwamba wajiunge huko katika maeneo waliopo kuongeza nguvu katika hizi initiatives za kusaidia kupambana na magonjwa yasiyoambukiza. Sasa kila mwaka huwa tunafanya Charity Day, tunaita GH Charity Day, na huu ni mwaka wa tatu tunafanya mfululizo. Mwaka juzi 2021 tulifanya hospitali ya wilaya ya Kisarawe, tukapeleka mahitaji mbalimbali ya kibinadamu kwa wagonjwa, wodi ya watoto na wodi ya kina mama. Mwaka jana tukaenda Mwananyamala hospitali tukapeleka baadhi ya vifaa tiba, lakini pia na mahitaji mengine ya kibinadamu. Kwa hiyo mwaka huu tukiwa kama wadau wa magonjwa yasiyoambukiza kwa maana ya non-communicable diseases, tulifika hospitali ya taifa MUHIMBILI na tukaguswa GH Charity Day ya mwaka huu tuifanye katika kituo cha saratani cha hospitali ya taifa ya MUHIMBILI, lakini saratani ya watoto. Unajua tuna watoto ambao wanapambana na saratani katika umri tofauti tofauti. Kuna watoto wenye saratani kuanzia mwaka mmoja, miezi, kuna wengine mpaka miaka 5, lakini watoto wadogo ambao wanaugua saratani. Kwa hiyo tulifika hapa na baada ya kuwasiliana na hospitali ya taifa MUHIMBILI na uongozi wa kituo cha saratani tukaweza kuona mahitaji yao, lakini pia na sisi kama taasisi tukaangalia kile ambacho tunaweza kukimudu kukifanya, na mahitaji makubwa yalikuwa ni infusion pumps pamoja na bedside patient monitor. Kwa hiyo tumefika hapa kwa kuleta hayo mahitaji, na mahitaji tuliyoleta leo ni bedside patient monitor ambayo ni hii hapa, pamoja na infusion pump. Bedside patient monitor inasaidia kwa ajili ya kuregulate hali ya mgonjwa, mambo mengi, mapigo ya moyo na nini, electrolytes na kadhalika. Lakini sasa pia tuna infusion pump ambayo inasaidia kwa ajili ya kuwasaidia kuwapa dawa wale watoto wenye saratani. Lakini pia sisi kama GH Foundation tulijikomiti kusaidia meza kwa ajili ya boardroom ambayo tutaikabidhi mwezi Januari. Iko kwenye matengenezo, kwa maana ya inaendelea kufanyiwa matengenezo. Kwa hiyo kwa ujumla hivyo ndio vitu ambavyo tumevileta, lakini pamoja na hivyo vifaa tiba tumeleta pia msaada wa vitu vingine kama vyakula. Kama mnavyoona hapa kuna maziwa, kwa sababu tunajua hawa ni watoto na wakati wanaugua wanahitaji pia kuendelea kuishi. Kwa hiyo wanahitaji kula. Kwa hiyo tumeleta vyakula kama maziwa, tumeleta Pampers kwa wale ambao wanahitaji Pampers, lakini tumeleta digital thermometer kwa ajili ya kupima hali zao za joto, kwa sababu mtoto akishakuwa mgonjwa mara kwa mara lazima ujue kuregulate joto lake na vitu vingine. Lakini pia kuna asali. Asali ni tiba, tiba kabisa, inatumika hospitalini, sio tiba ya kienyeji. Kwa hiyo madaktari wetu watatuambia. Kwa hiyo tumeleta pia asali kwa ajili ya kusaidia hawa watoto, especially wale ambao wana saratani ya ngozi na changamoto kama hizo. Kwa hiyo kwa ujumla hii ndio vifaa ambavyo GH Foundation imeweza kukabidhi hospitali ya taifa MUHIMBILI kwa siku ya leo. Jumla ya hivi vifaa thamani yake pamoja na meza hiyo ambayo inakuja kamilika, thamani yake itakuwa shilingi milioni 11. Kwa hiyo vifaa tulivyoleta leo pamoja na hiyo meza, jumla ya thamani ni shilingi milioni 11 ambayo tutaikabidhi meza hiyo mwezi Januari.
Mimi naitwa Dr. Juliet Magandi, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa MUHIMBILI. Asante sana wenzetu wa GH Foundation, staff wote.
Lakini pia viongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili mlioko hapa pamoja na mkuu wa kitengo cha saratani kwa watoto, Oncology Unit. Napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wenzetu wa GH Foundation kwa msaada huu mkubwa ambao umetupatia hii leo. Kwa kweli tunashukuru sana. Msaada huu umekuja wakati mwafaka, ukizingatia kwamba sasa hivi ni msimu wa sikukuu. Kwa hiyo kwa wenzetu wagonjwa pamoja na wazazi wao ambao wako wodini, watakapopokea misaada hii, nina imani watafarijika sana. Nitoe shukrani kwa msaada huu mkubwa wa hii patient monitor. Wa madaktari wenzangu na wauguzi tunajua umuhimu wake. Ni kifaa kimojawapo muhimu sana katika kuangalia tunaita vital signs za mgonjwa, yani pressure zikoje, pulse zikoje na temperature na vitu vingine. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa msaada huo, tunashukuru sana kwa infusion pump pia. Lakini pia kwa hivi vingine mlivyovileta, kwa kweli tunawashukuru sana. Na tunaamini kwamba misaada hii mngeweza kuielekeza mahali popote pale, manake Dar es Salaam hapa hospitali ni nyingi na wahitaji ni wengi sana, lakini mmechagua kuja kushiriki na sisi Muhimbili. Tunasema asante sana. Na nitumie muda huu pia kuwaomba wadau wengine popote pale walipo, jamani, wakumbuke hospitali yetu ya Taifa Muhimbili. Mahitaji ni mengi sana, mahitaji ya vifaa, lakini pia hata mahitaji ya madawa mbalimbali. Labda kwa wadau au mdau yoyote ambaye ataguswa kuja kuungana na sisi, tunamkaribisha sana. Tunasema tuna shopping list, yani tuna list ya mahitaji ambayo tunayahitaji kwa ajili ya taasisi yetu. Kwa hiyo tunawakaribisha, njooni, tutawapatia hiyo list ili muweze kutu support. Support ni muhimu sana, support ni furaha sana, especially katika kipindi hiki ambacho tuko katika msimu wa sikukuu. Asanteni sana.
Jina naitwa Dr. Rehema Laiti, ni mkuu daktari wa watoto na pia ni mkuu wa kitengo cha saratani kwa watoto katika hospitali ya Taifa Muhimbili.
So mic uishushe kidogo, yaani usiweke juu ya meza. Mimi nakembea.
Kwa siku ya leo tumepokea zawadi mbalimbali kutoka kikundi cha GH Foundation Tanzania. Tunashukuru sana kwa misaada hii na zawadi kwa watoto wa saratani ambao wanaugua wako hapa katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Zawadi hizi ni itakuwa furaha sana kwa wagonjwa wetu kwa sababu ni kipindi hiki cha sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo na wao watafarijika, watajisikia kwamba ni pati ya jamii. Pia kuna vitendea kazi ambavyo pia vitatusaidia sisi wafanyakazi, madaktari na wauguzi. Katika kitengo chetu cha saratani hospitali ya Taifa Muhimbili tunapokea watoto wanaougua saratani za aina mbalimbali. Saratani za damu, saratani za figo, saratani za macho, saratani za matezi. Kwa hiyo tuna watoto ambao wanaugua saratani aina zote za saratani ambazo zinawapata watoto, na sisi Muhimbili tunawahudumia vizuri kama inavyostahili, kama inavyopaswa wahudumiwe katika sehemu yoyote hapa duniani.
Okay. Sawa, vifaa tiba hivi vilivyofika unadhani vilikuwa vina umuhimu kwa kiwango gani, na je, vitasaidia?
Asanteni sana.
Kuna sehemu palikuwa pana mapungufu kama mnaona kabisa vinaweza vikawatoa kwenye hatua fulani?
Mna uhitaji wa vitu gani ambavyo unadhani kwamba jamii wakiendelea kutoa sio mbaya, mahitaji pahala gani ambapo unadhani kunahitajika zaidi kuongezewa nguvu? Karibu.
Vifaa tiba ambavyo tumeletewa vina umuhimu mkubwa sana, ambavyo tulikuwa tumeletewa infusion pump pamoja na monitor, ambavyo ni vifaa tunavitumia kila siku katika huduma za watoto wa saratani hapa hospitali. Kwa hiyo vina umuhimu mkubwa sana, ingawa tulikuwa navyo lakini vilikuwepo kwa uchache. Kwa mfano, hii monitor inasaidia kuangalia vital za watoto ambao wamezidiwa sana au pia ambao wako katika chemotherapy.
Lakini tunataka kujua wanaendeleaje kwa wakati ule. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana ambacho kitatusaidia katika utendaji kazi yetu na kuturahisishia. Na infusion pump tunatumia kwenye kuangalia mtoto kiasi gani cha dawa kinahitaji kiende kwa wakati ule, dawa pamoja na maji, fluids. Kwa hiyo vifaa tiba muhimu sana ambavyo vimetuletea na vitaturahisishia kwa kiwango kikubwa katika utendaji kazi yetu. Tunawashukuru sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.